The prime purpose of marriage ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu.
Yes.
The prime purpose, yani kusudi mama la ndoa ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Ukisoma kitabu cha hiyo Mwanzo 2:18, ukisoma vizuri kwa picha ya neno linasema hivi, Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Na quote this word, asemi awe mpweke. Kwa maana kuna watu hapa wanasema nimeingia kwenye mahusiano kwa sababu najisikia lonely. Ah ah, pale anasema alone. Kuna tofauti kubwa kati ya alone na loneliness. Kuwa peke sio kuwa mpweke. Mpweke, upweke hauzibwi na mwanadamu yoyote. Ndio maana kuna watu wameolewa na ni wapweke, kuna watu wameoa na ni wapweke. Upweke unazibwa na Mungu na Roho Mtakatifu, lakini upeke kwa si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuna vitu viwili hapo umeangalia, kuna kitu kinaitwa msaidizi, kuna kitu kinaitwa kufanana naye. Ndio maana hapo ishu ya kuoa inakuwa complex hapo kwamba unaposema msaidizi maanake kuna kitu anakuja kusaidia. Unaposema kufanana naye maanake wewe unajijua na unajua kufanana naye anafananiaje. Sasa anaposema msaidizi, watu wengi wakisikia sasa mabinti akisema mimi nitaenda kumsaidia mume wangu, wanadhani kumsaidia mume ni kwenda kufua, kwenda kupika, swala la msingi. Mtu ana miaka 29, umekuta miaka 29, wewe ndio ulikuwa unampikia. Kwa hiyo utagundua kusaidia ni zaidi ya kupika. Ukisema kupika, kwani mbona unaweza ukatafuta mfanyakazi? Ukisema kufua, kuna dry cleaners machines.
Yes.
So utagundua kumbe lazima tuelewe hapa msaidizi tunasaidia nini? Utagundua anachozungumza kusaidia maana yake ni kusudi la Mungu. Kuna kusudi ambalo Mungu amempa huyu Adamu ambalo huyu binti anapaswa kuja kufanyaje? Kulisaidia. Sasa hebu nikuwe swala rahisi. Adamu anaingia kwenye mahusiano na hajui kusudi lake ni nini. Umeona shughuli hapo sasa? Kumbe hata aina ya mke anapaswa kuamriwa na aina ya assignment ambayo mbeba.
Ndio.
In fact, hata aina ya mme anapaswa kuamriwa na jinsi ambayo umefremiwa, aina gani ya kusudi ambayo uko tayari kulibeba.
Ndio.
It is very dangerous mke ambaye anapaswa kuolewa na mchungaji akaolewa na mwanasiasa. Very dangerous. Sio kwamba hawatazaa, watazaa, watapata watoto, lakini kuna shida itakuwepo mahali. Sio, unanielewa?
Ndio.
Just get an imagination, mtu ambaye ameenda anamuoa mwanaharakati, binti ambaye ni mwanaharakati yuko huku yuko huku yuko huku, alafu huyo mtu yeye ni mchungaji, anataka kuwa na mtu ambaye, umeelewa, itakuwa ni shida. Lakini ukishajijua mimi kusudi langu ni lipi, utajua exactly ni aina gani ya mwanaume, ni aina gani ya mwanamke napaswa kuingia naye kwenye ndoa. That's why the question of purpose ni swala ambalo ni lazima, ni la msingi kwa mtu yoyote ambaye anataka kuwa na ndoa ya baraka, kwa mtu yoyote ambaye anataka kuwa na maisha yenye maana, lazima alipe gharama ya kujua kusudi lako. Sisemi kwamba itakuwa rahisi kulijua na sisemi kwamba itakuwa vigumu kulijua, lakini ukiwa na shauku, ukiwa na njaa ya kulijua, utalijua. So ukiwa single, one of the thing that's ni muhimu kukijua na kukizingatia ni lazima ukae chini ujifunze kuhusu kusudi lako, ujue kuhusu kusudi lako, na pia uanze kujiandaa kwenye hilo kusudi na uanze kulitumikia